Honorary award goes to a youth champion that has more than 300 children that he has built homes for. He feeds them, he gives them education out of his pockets. And he is none other than Honorable Mwigulu Lameck Nchemba. And to receive this award, please, may his representative come, and may the Director of Social Sectors, our Honorable Guest of Honor. We extend a note of thanks to Honorable Mwigulu Nchemba kuwa na wanafunzi, kuwa na watoto 300 kwenye nyumba ambazo umejenga, unawalisha, unawasomesha, unawalipia ada. It's not easy. He's indeed a youth champion, and the board and management saw it was wise to award him for his noble cause.
Katika orodha ya tuzo 11 za heshima, tuzo hii imeenda kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Vijana wanatambua mchango wa kaka zao waliowatangulia. Leo umeona na tuzo ya Mheshimiwa Lameck Mwigulu Nchemba. Amepewa heshima, tuzo ya heshima kwa mchango wake mkubwa, kwanza wa kulea, kukuza na kuendelea kuwawezesha vijana katika nchi yetu ya Tanzania na viunga vyake kwa ujumla. Kwa hiyo tunampa hongera sana. Mimi binafsi kama mwenezi wa mkoa wa Arusha na mimi kama kijana ambaye nimetokea kwenye jumuiya ya vijana, tunampa kongole sana Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba kwa kulea vijana wengi, kama ulivyosikia ni zaidi ya 300, na pale amepewa tuzo ya heshima kabisa kwa kuwalea, kuwatunza na kuwasimamia. Kwa hiyo sisi tunawashukuru waandazi wote, lakini pia tunamwambia Mheshimiwa Lameck Mwigulu Nchemba kuendelea kulea vijana wengine ambao wana uhitaji, wana uwezo na kuwasimamia wafike mbali zaidi. Na hii ndio motivation kubwa aliyopewa na vijana wa Afrika Mashariki. Na sisi ambao tumeishi naye katika nchi yetu ya Tanzania tunamshukuru na tunaendelea kumpongeza na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe moyo na afya azidi kuwasaidia vijana wengi. Na jamii inatakiwa ijifunze jambo kubwa sana kwa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba kwa kugusa familia au watoto zaidi ya 300. Hapa anagusa watoto wa shule za primary, hapa anagusa watoto wa shule za sekondari, hapa anagusa wa vijana wa vyuo vikuu na vyuo vya kati. Na tunaona hana foundation yoyote, ni hela ambayo anaitoa katika mfuko wake. Hii ilete moyo wa shime kwa Watanzania wengine wenye uwezo. Kutoa ni moyo, kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo. Mwigulu Lameck Nchemba anaendelea kuwa kwa leo, kwa siku ya leo ni kioo cha mtu ambaye hana utajiri mkubwa lakini ana moyo mkubwa wa utajiri dhidi ya vijana wa Kitanzania wenye uhitaji.